بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: قال له صاحبه وهو يحاوره: أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكنا هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. صدق الله العلي العظيم. Aya hizi nilizozisoma ikiwa ni aya ya 37 mpaka aya ya 41 ndizo aya ambazo leo tutarajia kuzieleza. Lakini ilipokuwa aya hizi ni majibu ya yale yaliyotangulia nyuma, ambapo sisi tumeingia kwenye kisa cha watu wawili Mwenyezi Mungu alotupigia kisa cha watu wawili, mmoja ambaye Mungu alimpa neema ya uwezo wa kumiliki na uwezo wa kisatwa. Alimpa neema mbili kama mwenyewe alivyozieleza, ambazo ni neema muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini neema hizi mbili ambao ni aktharu minka malan wa a'azzu nafara, zilimpeka huyu bwana katika maradhi ya ghurur, ya kujisikia, na mpaka akatoa maneno yale aliyoyazungumza katika darsa liliyopita. Hiwar sasa yatuzungua upande wa pili, kwa yule ambaye hakupata neema kama hizi, hakuwa na neema ya mali wala neema ya satwa, lakini fil muqabil alikuwa na neema ya iman. Ule alikuwa na neema ya mali na neema ya satwa, lakini hakupata neema ya iman, ndio akanena maneno yale. Sasa huyo amjibu, qala lahu sahibuhu, amwambia yeye sasa ule sahibu yake, wa huwa yuhawiruhu, nao wako katika hali ya kumjadili, kwa sababu hii ilikuwa ni hiwar yapitika kati ya watu wawili, ule akanena yake na huyu sasa amjibu. Huyu katika kumjibu yuwajaribu kumuuliza suala, yuwaeta mazungumzo yake kwa njia ya istifham ambayo yatadhaman maana ya inkar au tawbikh, ima kumjeresha ama kumkanya. Amwambia, akafarta billadhi khalaqaka min turabin, yani wewe ghururi yako kupitia neema hizi ambazo uko nazo imekufikisha wewe katika kipimo hiki, imekufikisha wewe katika daraja ya kumkanusha ule ambaye kwamba amekuumba wewe kutokamana na mtanga. Akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Wamkufuru ule aliokuumba wewe kwa mtanga, kisha akakuumba wewe kwa manii, kisha akakulinganisha ukawa ni mtu. Umesahau zote hizi? Ghururi imekuzunguka mpaka umefika kwenye daraja hii. Hili ndio suala analoanza nalo katika mjadala. Kwanza, kabla hatujaendelea kujadili suala hili, kuna zipande kidogo nataka tuziweke sawa katika hii aya ambazo mara nyingi huwa zikiwashawishi watu kwamba aya hii anawaambiwa huyu bwana kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba na mtanga. Sisi tunavyojua alioumbwa na mtanga ni Nabii Allahi Adam peke yake. Yani asli ya wujudi ya mwanadamu ilikuwa itokamana na nini? Na mtanga. Lakini istimrar, kuendelea, ni masala ya nini? Ya nutfa. Lakini sote tutoka kwenye mtanga. Yataka tu kufahamu mtanga ndio tutaweza kuelewa, kwa sababu leo tunapofanya uchambuzi kutaka kulielewa hili neno la nutfa, asli yake latokamana na nini? Manii. Na manii ni mazunguko ama mageuko ya damu. Fil asli ilikuwa ni nini? Ni damu, ikabadilika ikawa manii, na manii yakawa alaqa, na alaqa ikawa mudgha, mpaka akawa sawaka rajula. Tunapovuta tena hatua kuifuatilia damu, twaipata damu katika mwili wa mwanadamu mpaka itengezeke, yataka chakula fulani ambacho kitaingia kwenye mwili ndiyo kitengeneze ile damu. Tunapokifuatilia kile chakula, tutakuja kwenye mimea, fi natija tutasikilia kwenye nini? Kwenye mtanga. Kwa hivyo haina haja ya mtu kustaajabu akiziona zile aya ambazo zinatuhutubu sisi sote tumeumbwa kwa mtanga, kwa sababu asli yetu kwanza yatokamana na mtanga, yani Adam ambaye ni baba yetu. Pili, hata kuendelea kwetu, japokuwa sisi tunaona ni manii, lakini yale manii lau wayafuatilia katika utengezaji wa yanapotengezeka na mada yanayotokana nayo, utakuja kufikia mwisho kwamba mtanga una dauri kubwa unapokusanya mawadi fulani zikaingia kwenye miti, miti ile ndiyo ikaliwa ni chakula, chakula kile ndiyo kikaunda damu. Fafi natija sote tutatokamana na mtanga. Kwa hivyo wakati anapomwambia akafarta billadhi khalaqaka min turab, haina haja kama wanavyofanya baadhi ya mufasirina wanavyodai kwamba khalaqaka min turab, yani yashiria asli ya khilqa al-insan, yani kuanzia Nabii Allahi Adam. La, hata mimi na wewe yasihi kuambiwa khalaqaka min turab tunapoisoma nutfa. Na angalia Mwenyezi Mungu ameifanya tatawur, khalaqaka min turab thumma min nutfa, kwamba mtanga ukaja ukabadilika ukawa nini? Nutfa. Na nutfa nayo ikapita ile marhala inayoitwa na Qur'ani atwara, yani tauran baada taur, ndio zile alaqa, kisha ikaja mudgha, kisha ikaenda mpaka fakasauna alidhama lahma, mpaka ikaja ikatiwa ruhu. Hii ndio mambo nilikuwa nataka kuyaweka wazi, lakini turudi kwenye suali muhimu la tafsiri. Tunaposoma kisa hiki ni mjadala kati ya watu wawili, na mjadala siku zote mmoja akizungumza mwingine humjibu, na yule anayemjibu humjibu kwa mujibu wa yale aliyoyazungumza. Yani huwa kuna mada ya mjadala, na ile mada huwa yatetewa.
Sasa tunapomwangalia huyu mustadhaf, huyu mnyonge mwenye imani, alipoanza kumjibu yule mustakbir mwenye mali na vijana, amemwambia neno ambalo kwamba mwenyewe hakulinena. Tukirudi zile aya za wiki iliyopita, ule bwana hakudai ukafiri, hakuzungumza kwenye aya zilizopita kwamba yeye iwakanusha nani? Mwenyezi Mungu. Fikiri tujikumbushe, tuzisome hizi aya. Mwenyezi Mungu atuambia wadrib lahum mathalan rajulain, wapigie mfano watu wawili, mmoja tulimpa mabustani mawili ya zabibu na mitende na tukaweka makulima. Mabustani yote mawili yakawa yatoa chakula chake wala hayadhulumu, na tukapasua mito. Wakana lahu thamarun, imeanza hapa jidali. Faqala li sahibihi wa huwa, maneno alionena yule alinena ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nina mali mingi, ni ghururi yani, na nina satwa nyingi. Na akaingia kwenye bustani yake huku akijikua akinena ma adhunnu an tabida hadhihi, mali yote haya hayana cha kutoweka. Na tukijalia kwamba kiyama kiko, yani kwamba hizi zitatoweka, basi nafikiri mimi ndiyo nitakao kuangaliwa mbee, sio wewe. Ndio ile wama adhunnu sa'ata qa'ima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Kwa hivyo maneno yake hayana mwelekeo wa kukanusha Mungu wala kudhihirisha yeye kwamba ni kafir, ana ghurur. Ilikuwaje huyo akamkhutubu na kitu hiki tena kwa ndia ya ikhbar, kumwambia umemkufuru aliyokuumba? Manake lugha iko kwa lugha ya suala. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Yani unaweza kumwambia la, mimi sikukwambia hakuna Mungu wala sijakufuru kwenye masala ya Mungu. Ilikuwaje suala hii? Hii suala imejibiwa na mufassirina kwa jawabu zinazofuatia. Kwanza wasema huyu maghrur, ingawa hakutamka kilma cha kufri, lakini amekanusha kitu cha msingi katika imani kinachompeka mtu katika kufru. Sababu tunapoyasoma mazungumzo yake twamuona haamini kiyama. Wakati aliposema wama adhunnu sa'ata qa'ima, au ala alaqal ana shaka, rajul yushakik, yani hako kwenye hakanushi wala haungi mkono, lakini huko kwenye marhala ya nini, ana shaka, aona mambo ya kiyama kama mambo ya ndoto yani, au ni ngano, ni asatirul awwalin. Kwa hivyo akanena wama adhunnu sa'ata qa'ima, sidhani yani mimi kwamba kuna kiyama, hata kama kiko. Mwisho akatupa iftirad, lau faradhna, yani lau tulifaradhia kiyama kiko, basi mwenye kufaulu ni mimi, wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha, mpaka mwisho. Kwa hivyo kuna ishara katika mazungumzo yake, au si ishara, saraha ya kuwa yeye haamini siku ya kiyama na anashaka. Na kukanusha kiyama kwanza ni kukanusha muumbaji, kwa sababu hakuna shaka katika dini zote, na kila anayeamini Mungu aamini kwamba kuna siku ya nini, ya kiyama, na ni mambo ambayo yamethubutu. Kwa hivyo unapokikanusha kiyama, fi natija wewe unakuwa hukubali muumbaji, na ndiyo sababu ukawa wewe utakataa kiyama. Kwa hivyo kwa sababu ya mazungumzo haya amesihi aambiwe akafarta billadhi khalaqaka min turab.
Hii ni jawabu ya kwanza. Jawabu ya pili dakiki kidogo, ningependa tuisikize kwa makini, na hapa ndipo pale mwanadamu atakawe na hadhari, kwa sababu sisi huona kufri ni mtu kwenda kuabudu sanamu, lakini kuna hali za kufri nyingi ambazo mwanadamu waliyadhu billahi min dhalika aweza kuziishi bila ya kuzitambua. Kwa ibara nyingine, kuna maasia sampuli mbili. Kuna maasia kila mtu anajua ni maasia, kuna na maasia watu wengi huyaona si maasia. Nataka kutoa mfano wa kukaribisha hii fikra. Leo kimila, kwa kuwa zimeingia kati na dasturi, zimeweza kutugawanyia maasia, mengine kuona ni mambo ya kawaida, mengine si mambo ya kawaida. Leo waweza kuikuta familia iko na msimamo mkali kuhusu kosa lolote linalotokana na binti, linalotokana na kijana mwanamke. Kijana mwanamke kufanya zina huonekana ni jambo kubwa, lakini kijana mwanamume ni kawaida. Hivi ndivyo mila zinavyotuhukumu. Kijana mwanamke lau afanya zina kabla hajaolewa au baada ya kuolewa, inaonekana ni aibu katika nyumba. Kwa hiyo kijana mwanamke azini, lakini aibu ile haionekani akiweko kijana mwanamume wafanya mambo yale, kana kwamba kuna tofauti kati ya mwanamume na mwanamke, filhali yote ni maasia. Pengine wengine husikilia kiwango cha kwenda kuwa sifu, kamsikia mzazi unena, huyo amenipata mimi, kwa sababu mimi nilipokuwa kijana mtaani watu walikuwa wakipata habari. Hizi ni lugha za kujikua, yaani ni mtu anajifaharisha na kitu anachokiona ni kizuri. Kwa hivyo yeye akiona, yaona ule ndio kukamilika ule urujula, ule uume wake, wamsifu. Lakini kijana mwanamke atakuwa ni aibu gani hiyo umezotuletea nyumbani? Hii ni katika kukagua maasia ambao Mwenyezi Mungu hakuweka ukaguzi huu. Na kwenye kufri pia yako mambo haya. Leo utakuta kama Waislamu kuna mambo ya kufri mingi ambayo yako wazi, pengine kwa sababu ya mila na desturi ndio yako wazi, mpaka mtu hawezi kumkuliwa ni mushriki ni nini, kwa sababu yeye huabudu sanamu, ndio ataambiwa namna hiyo, mambo ya waziwazi. Lakini kuna shirki ndogo ndogo ambazo ni hatari, watu hawazioni, na ndio ile aya inayotuambia wama yu'minu aktharuhum illa wahum mushrikun, wengi wanaoamini katika hali ya kuamini kwao huwa wana na shirki. Iangalie hii aya uzuri, wama yu'minu aktharuhum illa wahum, yani wahum fi halati imanihim mushrikun, na wao wako katika kuamini lakini ile imani yao inakuwa na shirki. Ni shirki gani? Moja ni sampuli hizi, huyu ambayo ndio alostahiki aambiwe akafarta billadhi khalaqaka min turab, kuhisi istiqlalia mwanadamu. Na hii ni katika marhala ya ghurur. Ghurur huenda hatari yake ikamfikisha mtu kwenye ukafiri. Kivipi? Anapoona kwamba mimi, ile mimi sasa inaponenepa, ile maradhi ya anania tunayoyaita maradhi ya nini? Ya umimi, inapokuja kunenepa ile mimi Na hususan inapokuwa imepata istidraj ile sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, ikawa mambo humwendea, atakalo huwa, afanyalo hutengea. Huenda akasikilia wakati akaona kwamba haya yangu wala hayana alaka na Mungu. Na mkitaka kuyafahamu uzuri mambo haya someni kwenye kisa cha Qarun. Qarun ghururi ilipomtukua na mali kiasi ambao Qur'ani yatuambia funguo za store zake za mali zilikuwa ngamia, sio ni wangapi ndo wakiziangata. Alifika wakati akanena, hizi zote nimepoa kwa nini? Kwa elimu yangu, huu ni ujuzi wangu, si taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio ile hali tunafikiria mtu kusikilia kwenye ulimwengu akahisi istiklalia kwamba analolifanya yeye, wala yeye hahitaji alaka na Mungu kabisa, sababu zile satwa mali akipiga zanda mambo huenda yakamtukua yale, akaunda ndani ya nafsi yake kimungu kitoto, huwa mkuliwa mimi. Huenda akasikilia wakati, japokuwa yeye hamwamkui Mungu, lakini fikra iliyoko huwa ni fikra ya nini? Ya Mungu. Huenda akakiunda kiungu kitoto ndani ya moyo wake, ndio ile afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Shamuona Mwenyezi Mungu atuambia, ushamuona ule ambaye kwamba alomfanya Mungu wake ni nani? Ni hawa yake. Kuna na wengine humfanya Mungu wao ni nini? Ni ule umimi. Mimi bwana, kama si mimi ni kadhaa, mimi ndio niweza kufanya kadhaa. Ile mimi huenda ikawa ikakua ikakua mpaka ikakatika mawasiliano na nani? Na masha Allah, ikaondoka kwenye ile mashiatullah, ikawa hakuna imani kwamba mimi leo ningazungumza, lakini kudra ninayozungumzia mimi nimepewa na nani? Na Mungu. Ningawa na pesa, ningawa na elimu yangu kwenye kitwa, lakini mambo yote haya ni taufiki na nani? Ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa sababu Muislamu kutimu imani yake ni sharti saa zote aweko na alaka na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika tendo lake lolote, kila litakalokuwa. Na ndio utawapata mitumi saa zote hiyo watoka. Mwangalie Nabii Allah Ismail leo katika hutuba ya Juma anena kama nilivyoelezea, satajiduni. Angalia alivyoikimbia mimi ile, ameikimbia hatua 100, imembidi anene satajiduni, ambayo babake if'al ma tu'mar, fanya uamrishwalo, wa ana sabir, yani maana yake na mimi ni mwenye kusubiria. Lakini ile mimi ameogopa isije ikafanya nini, ikabadilika ikawa ndio Mungu katika nafsi yake, akanena satajiduni insha Allahu minas sabirin. Sasa ukafiri wa huyu wakati alipoambiwa akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula, ulikuya wakati katika mazungumzo yake alionesha ule umimi ulivyonenepa ukawa Mungu, ule ulomfanya Firauni akanena ana rabbukumul a'la, ule alinenepa Firauni. Ndipo pale paka akanena nijengeani jumba refu nipande huko juu niangalie Mungu huendesha mambo iye, ili na mimi niendeshe vile endavyo atakavyo. Sio nene aya Qur'ani imetuambia namna hiyo, la'alli ya ila ilahi Musa, nende nikaangalie, jengeani nyumba ndefu. Ile mimi unavonenepa, yakapanda akapanda, mwisho paka akasikilia akanena ana rabbukumul a'la. Wataalamu wa akhlaq wana mlango haswa, sitaki kutoka kwenye mada, wayaita haya ni maradhi ya kiakhlaq, ni maradhi ya kinafsi, yaitwa maradhul anania, maradhi ya umimi, yana hatari. Wao wengine wanaita ibadatu adhat, mtu kubadilika akawa huiabudu yeye mwenyewe, yani kwa maana ajifanya yeye ni Mungu kisha arudi ajiabudu yeye mwenyewe. Sasa huyu bwana ukafiri wake ulikuwa Pale alipoona yeye amemiliki, na kumiliki kule ni kwa ajili ya ujuzi wake, na hakuna kitu kitaweza kumponyoka wala hakuna awezao kumpokonya. Ndio pale aliponena ma adhunnu an tabida, sio hadhihi, sidhani mimi kwamba hizi ati kuna mtu aweza kuja kuninyang'anya pesa hizi. Hapa ndipo aliposikilia kwenye kufri, ikasihi aambiwe akafarta billadhi khalaqaka. Wengine wanena kwamba huyu bwana alimwambia wewe ni kafiri, si kutokana na maneno aliyoyanena, sababu hizi tafsiri mbili zote zatunda kwenye maneno yake. Ima kukanusha kiyama, amenena ma adhunnu saata qaima, au kuwa na fikra ya istiklalia katika kumiliki, nayo ni ile ma adhunnu an tabida hadhihi. Wengine wanena la, huyu bwana kwa vile walivyokuwa watu wajuana, ilikuwa yeye ametangaza hasa ukafiri, ingawa katika maneno yake hakunena, lakini ni kitu kilikuwa maarufu kwa yule mwendani wake kwamba huyu jamaa mimi ninayejadiliana naye ni mtu kafir, ni mtu la yu'minu billah. Ndipo akampa maneno yake. Ala kulli hal, huyu akawa amwambia akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Ya wewe, ghururi imekufikisha kwenye kiwango cha kumkufuru ule ambaye kwamba amekuumba kutokamana na mtanga, kisha kutokamana na tone la manii, kisha akakulinganisha ukawa ni mtu sawa sawa. Hivi umesikilia kiwango hiki? Hili ni hatari. Mimi najilinda, mimi msimamo wangu ni hunu, lakinna huwa Allahu rabbi, siko huko, lakinna huwa Allahu rabbi. Hili neno lakinna limetatiza kidogo. Tabatabai anena asli ya hili neno ni maneno mawili yametangamanishwa, au ni harufu mbili. Kuna neno lakin, kuna na ana. Asli yake ni lakin ana. Kiwa wewe wanena hivyo, mimi nanena huwa Allahu rabbi. Hii lakin ana ikatangamanishwa, ikaondoshwa ile alifu ya mkuwe hamza iliyoko kati ya nuni mbili, lakin ana. Ilipoondoshwa ile alifu au hamza, zikapambana nunu sakina na nunun maftuha, zikafanywa idgham, ndio ikawa lakinna, ikavutwa, yani lakin ana. Hii ndio tafsiri ya al-alamatu at-Tabatabai, bali yeye anena ndiyo qiraa mashhura kwamba asli yake ni lakin ana, kisha ikaondoshwa hamza wa udghimat an-nun. Sheikh Makarim Shirazi yeye amekwenda kwenye rai nyingine. Sheikh Makarim Shirazi anena asli pia ni kalimatain, lakini si lakin na ana, ni lakin na inna, lakin na inna, kisha zikatangamanishwa ikaondoshwa hamza, ndio zikatangamanishwa zikawa lakinna. Kwa hivyo imma ni lakin inna Allaha rabbi, yani ndio ikawa huwa rabbi, au ni lakin ana, kiwa wewe maneno yako ninayo ni hayo, mimi nanena huwa Allahu rabbi, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Mola wangu mlezi, na mimi najifakharisha na itikadi hii, wala sitiwidhiki kwa kuwa na balaya Wala kwa kuwa na ufukara, wala kwa kuwa na maondo, wala haya hayawezi kuibabaisha itikadi yangu ambayo mimi nimeifikia kiuhakika. Mimi naona neema kubwa kabla ya hizi neema za utajiri. Huyu ndo azungumza maneno haya. Mimi naona neema kwanza ya kwamba mimi sikuweko, leo nimeumbwa. Ndipo alipomwambia akafarta billadhi khalaqak. Hakuna neema kwanza kama neema ya kuumbwa kabla ya kupoa mali na nini. Mwenyezi Mungu ameniumba, kisha Mwenyezi Mungu ameniea na akanilinda na akawa yuaniangalia kwa neema hizi na zile mpaka nikapata hiki kimo nilicho nacho. Kwa hivyo siwezi kutoka kwenye laini hii. Lakina huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada, wala siwezi mimi kumshirikisha Mola wangu mtu yoyote. Mimi ningekunasihi kitu kimoja, amwambia mwendani wake katika hiwari, amwambia mimi natamani laula, imekuja kwa maana ya nini? Ya tamani. Na mimi kwa aya hii naiona tafsiri ya pili katika zile tafsiri tatu ndio iko karibu zaidi. Kwa nini alimwambia wewe ni kafiri? Kwa sababu alipomuona ana ruhu ya umimi mpaka imekuwa Mungu, yafasiriwa na hili walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah. Lau ulibaki katika fikra ya kwamba yanaoendelea yote haya kuna taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna nguvu za Mwenyezi Mungu, kuna neema za Mwenyezi Mungu, mimi ni sababu tu. Mimi ni nini? Ni sababu. Sababu sisi hatukanushi sababu, wala hatutaki kwenda kwenye fikra ya jabri. Na ndio Alimamu Sadiq alayhi salam alipoulizwa wama yu'minu aktharuhum illa wahum mushrikun, aliambiwa ni vipi kwamba mtu aweza kuwa ni mu'min na ni mushrik? Imam Sadiq akajibu hadithi ndefu, na ni wale wanaokula dawa wakanena dawa imenipoza. Ni wale wanaokula dawa wakanena dawa ndiyo imenifanya nini? Imenipoza. Ni wale wanaokula chakula wakanena chakula ndio kimenifanya nini? Kimenishibisha. Ni wale wanaofanya kazi wakanena kazi ndio imenipa nini? Riziki. Hawa ndio wale ambao kwamba la yu'minu aktharuhum illa wahum mushrikun. Bali Muislamu, Imam Sadiq wakupa dika ya tauhid. Tauhid ni pana, ndugu zangu. Imam Sadiq akwambia wakati unapotunda panadoli kuila, unaila panadoli kwamba ni sababu ya kupoza. Anaipoza ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, ninapokuwa mgonjwa yeye ndio ananifanya nini? Anaonitibu. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka sharti ya matibabu yake. Hasi matibabu pia tusitoke na fikra makosa. Usitoke hapa huwezi ukaenda ukalala kitandani ukangoja Mungu akupoze. La, Mwenyezi Mungu ndio anayepoza, lakini Mwenyezi Mungu ameweka nini? Sharti ya kupoza, kama hadithi ya Mtume, tadawu ibadallah, fanyeni dawa yenye waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha lam yadha daan illa wadaa lahu dawa. Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi isipokuwa ameyawekea dawa. Ile dawa ni sababu ya kufikisha mapozo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile kazi ni sababu ya kufikisha riziki inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale unapoinua mkono ukakata bofulo ukatafuna ukala, ni sababu ya kupata shibe inayotoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kuziangalia sababu kwamba ni sababu, usizipe kazi za ungu. Usibadilike ukaifanya panadoli ni nani? Ni Mungu. Usibadilike ukaifanya dawa ya malaria imekuwa ndio nani? Ndio Mungu. Pale ndipo kunapopatikana tashwish kwenye tauhid. Pale ndipo kunapotiwa zitu ambazo aya yaziona ni nau'u minashirki.
Mwambia ulipoingia katika ile bustani lako ulikuwa uondoshe kwamba si mimi nilopata, ni nani alionipa? Ni Mwenyezi Mungu. Na mimi kuyakunosha na kutia samadi, hizi ni sababu za kunifanya Mwenyezi Mungu anipe. Walaula idh dakhalta jannatak, na kutamania lau ulipoingia katika bustani lako, kulta ma sha Allah, ulinena yale anayoyataka Mwenyezi Mungu. Yani ungelifungamanisha haya ulionayo na mashia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wama tashauna illa an yasha Allah laula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Ukaithibitisha tauhid kwamba haya yote yanayojiri ni nguvu za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau ulifanya mambo haya ungelianguka kwenye tatizo hili ninalokuambia kwamba wewe umekufuru. So mwanzo amwambia akafarta billadhi khalaqak, wewe umekufuru kwa sababu ya mambo haya. Kwa nini huziangalii neema hizi za Mungu? Kwa nini humshukuru Mungu? Kwa nini huyu kwamba Mungu astahiki kushukuriwa na kuabudiwa? Lakini wewe umefika kwenye ghurur. Wewe ndio umeona umetia mbeu, wewe ndio umeona hunosha, wewe ndio waona umeilea miti, wewe ndio umeona wafanya kila kitu. Kwa hivyo umemsahau Mungu kwamba ni Rabbul Alamin. Hapa ndipo ulipoanguka. Lakini mimi natangaza itikadi yangu. Angalia jamani, huu mustadhaf kila akitoa neno na yeye hutaja msimamo wake. Amwambia akafarta billadhi khalaqaka min turab, akamwambia lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Sasa amwambia walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Hayo ni yako, lakini mimi intarani ana aqallu minka malan wa walada. Sio tatizo hili. Wewe tatizo lako, huyu mustadhaf yumwambia ule kafiri, wewe tatizo lako untumia mizani ya makosa, na mizani ya makosa ulioitumia ni kwa sababu imani yako ina tashwish. Imani ilipokuwa na tashwish imeleta mizani za makosa. Sasa umekuwa wewe wapima ubora wa mtu kwa anachomiliki, umekuwa wewe wapima ubora wa mtu kwa satwa alizonazo, na mbingu hazipimi mambo sampuli hii. Ndio ukawa anaambia mimi wewe huna kitu. Ukweli mimi nakubali, intarani ana aqallu minka malan wa walada, yani mimi nina uchache wa mali, mimi nina uchache wa satwa, ile nafara, sina jeshi nyuma linaofuata. Lakini Mungu hahadawi na zitu hizi. Nataka kukutanabaisha, amwambia faasa rabbi, huenda na huenda hii si huenda ya shaka. Mara nyingi zikija hizi asa na laalla kwa Mwenyezi Mungu hazifai kufasiriwa kwa maana hiyo. Kama Mwenyezi Mungu anaposema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La, usifasiri henda mkapata, yani kuonesha Mungu mwenyewe una shaka kwamba ukifunga utapata takwa ama hupati takwa. Wanazuoni wa usuli wanena la'alla hapa ni maana ya hakika, si maana ya kutaraji. Sitaki kuingia kwenye bahth usuli, lakini ziko nyingi kwenye Qur'ani, hata kwenye ayatun nafar. Kwenye ayatun nafar wakati tunaposema falaula nafara min kulli firqatin ta'ifa liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Mwenyezi Mungu asema sitaki watu wote watoke waende wakasome, utakuwa hakuna nidhamu ya maisha. Usitokewe watu wote waendao hauza kusoma, kila mmoja atakuwa mwanachuoni, kisha atakao kuzanya duka nani, atakaye kupeka boti nani? Hakuna nidhamu hiyo, ni kinyume cha mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa, kila jamii itoe kundi. Taifa yataka watatu watano, ndio taifa, itoe kundi taifa, wende wakasome, wakirudi Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, watakapokurudi wao ndio wawaongoze. Hasa ule asoyua mwambie ule ayuwao, la'allahum, ili wapate kutukua hadhari, sio henda wakatukua hadhari, la, ni kiuhakika. Kwa hivyo hapa anaposema fa'asa rabbi, si kwa maana ana shaka, ana hakika kwamba Mola wake maadamu imani yake iko kamili, an yu'tiani khairan min jannatika, tena si akhira, hapa hapa Mwenyezi Mungu aweza kuyabadili mambo hapa hapa ulimwengu, baina ashiyatin wa duhaha. Kwa hivyo anamwambia fa'asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, istoshe wayursila alaiha husbana, yani Mwenyezi Mungu aweza kuyabadilisha mambo ikawa hapo ulipoketi wewe sasa ndio niko mimi, na hapa nilipoketi mimi ndio uko wewe. Ulimwengu hauaminiki, waweza kulaliwa baina ya usiku na asubuhi, tajiri akawa maskini, maskini akawa tajiri. Si maana kwamba akianguka akiinuka asubuhi Mungu atakuwa ametukua zote, la, kwaweza kupiga zilizali tu kama anavyonena yeye, kwaweza kuingia moto, kwaweza kuingia wizi, hasabi yale mali yalivyo. Ndio amwambia wayursila alaiha husbana, sawa, min as-samai fatusbiha sa'idan zalaqa au yusbiha ma'uha ghaura falan tastati'a lahu talaba. Mwenyezi Mungu aweza kuweta ukee, aweza kuweta kimbunga. Husbanan wafasiri kwa maana ya nini? Sa'iqa. Aweza kuweta sa'iqa, na sa'iqa ni adhabu inayotoka mbinguni, ima ni kimbunga, ni tsunami, ni mfano wa hizo, ziankueni maina mtakazo kuziamkua. Lakini kwaweza kuamkiwa asubuhi, Mwenyezi Mungu akatuma adhabu yake kutoka mbinguni. Kwa adhabu ile, haya mabustani yako ambayo kwamba wewe waiona ndio umekuwa nayo, fatusbiha sa'idan zalaqa. Said ni ardhi iliyo sawa sawa, hakuna kitu yulake. Sasa ndio pale Mwenyezi Mungu akatuambia fatayammamu sa'idan tayyiba, yani ni ardhi tupu. Ile utaona kutayamam yula miti, utaona kutayamam yula nyasi. Ni ardhi gani mtu ambao hufaa kutayamam? Ni ile ambayo yenye mtanga, haina hata manyasi yulake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu amwambia Mwenyezi Mungu aweza kutuma kimbunga, kutuma adhabu kutoka ardhini, kutoka mbinguni, ikawa hii bustani zako zote saidan, sawa sawa na ardhi. Zalaqa, zalaq ni taukidi, yani haina maana mbali na saidan. Azalaq wasema katika lugha ni al-ardhul malsa, yani ni ardhi isokuwa na mimea kabisa, iliyosetwa na nyayo za mwanadamu mpaka ikaambatana ikashikana ikawa ngumu, ardhi isomea ile. Kwa hivyo fatusbiha saidan zalaqa, hiyo ni sampuli Mwenyezi Mungu. Au Mwenyezi Mungu aweza kuleta adhabu nyingine, amwambia au yusbiha mauha ghaura, kwa sababu mimea kubaki ni mwida itakapokubaki yapata mai. Mimea ikikosa mai itakauka yote. Kwa hivyo ima aweza kuikausha mimea akakubakishia mito yako itafalia nini, au aweza kuyakausha mai, ndio atuambia au yusbiha mauha ghaura, yani mai yote yakakauka, mto ule ukafanya nini? Ukakauka. Falan tastati'a lahu talaba, ndipo pale Waswahili hutuambia ukapiga mikono miwili, sio? Unajua lugha haifasiri lugha, lakini maana falan tastati'a lahu talaba ni pale sasa ukakukuta mikono, yani hamuna kitu. Yale yote ambayo kwamba wewe ulikuwa ukikuwa nayo na ulikuwa ukiniona mimi ni mpuzi, yote yakaondoka. Kwa Kwa sababu kila kitu kiko chini ya mashiatullah na kila kitu kiko chini ya quwa na kudratullah. Na usalama wa kubaki hizi zitu ni kwa kadri ya ule anayezimiliki ataelewa namna gani atabakisha mafungamano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli ndio yaliyokuwa haya ambayo tutayasoma katika darsa lililopita, litakalofuatilia. Haya alomwambia huyu mustadhaf, alomwambia yule maghrur, ndiyo namna yalokuwa na kama alokuweko. Manake mwisho alimwambia utakukuta mikono, na alikukuta kweli mikono. Ndipo pale anapomwambia wa uhita bithamarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Lakini ya wapi? Al'an, sasa haifai tena nadam. Hii ndiyo hali ya ghurur. Ndugu zangu, kisa hakiyamalizika na sitaki kuingia katika kuchambua hizi aya, lakini tutakuwa na mazungumzo insha Allahu taala baada ya kuzimaliza hizi aya kuhusu hii sifa ya ghurur na hatari yake. Na ghurur haimpati tu mtu ambaye kwamba una mali. Ile sisi maskini mafukara huwa tukisikia stories huona kama la yaanina, lakini kuna sababu nyingi zinazomfanya mtu awe na ghurur, ilmu na mambo mengine ambayo yaweza kumwangusha mtu kwenye ghurur na akabadilika akawa ni kimungu kitoto, lakini kwa jina la nani? La mimi, anania. Haya tutayazungumza kwa urefu insha Allahu taala katika darsa zitakazokufuatia. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amekufuru. Bila shaka, kwa sababu hakuna kitu kimoja nataka kifahamike vizuri sana, sitaki kuingia kwenye mustalahati. Leo watu wa kanusha Mungu wagawanywa grupu mbili, kuna makafiri, kuna na mushrikini. Tukinena kafiri, mara nyingi hukusudia mtu ambaye haamini Mungu kabisa, huyo ndio tumuita kafiri. Lakini tukinena mushrik, twakusudia mtu ambaye amshirikisha Mwenyezi Mungu, yani ameweka Mungu wa pili au amwabudu asiyekuwa Mungu. Lakini ukweli wa mambo, hakuna duniani mtu asoamini Mungu, hakuna. Hapa ndipo mahala muhimu katika jawabu yako. Hakuna mtu asoamini Mungu, na ima awe ni mu'min au awe ni mushrik. Zigawanyo ziwili tu, kwa sababu mwanadamu hawezi kuketi bila ya kukiabudu, na ule asokuwa na Mungu ima yuwajiabudu mwenyewe ni shirki, anakuwa kad ashraka bi rabbih ahada. Ndio ule afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, ni ule ambaye ameingia katika utumwa na uja wa hawa yake ama uja wa ghururi yake na umimi. Kwa hivyo binatija ni nani? Ni mushriki. Kwa hivyo anapomwambia wewe umekufuru, mimi simshirikishi, ule ni maana amemshirikisha Mungu, kwa sababu alipomkanusha Mungu amekwenda kujiabudu yeye na kuiabudu hawa yake. Sasa ndio mimi niko na wewe, lakini wewe nimefahamu swali lako kama wataka kwenda kwenye alikuwa ana sanamu ama ana Mungu mwingine. Shirki alionayo ni kwamba alikijiabudu mwenyewe. Mimi nimekujibu Ustadh Mahmud, nafikiri kidogo maneno yangu hayakueleweka, kwa sababu ukafiri natija yake pia ni shirki, ingawa tu katika mustalah za Kiqur'ani ama za kifiqhi huenda zikatofautisha kafiri na mushrik, lakini fi natija hakuna kafiri, watu wote ni mushrikina wasomwamini Mungu yani, kwa sababu hakuna mtu ataketi bila ya fikra ya Mungu.
Na mushrik ni ule anayeamini Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata Firauni alipojiamini yeye ni nani? Ni Mungu, aliingia kwenye fungu la nani? La shirki. Kwa hivyo kumuita kafiri ni sawa na kumuita mushrik ni sawa. Akafarta, yani umemkanusha Mungu aliyekuumba, umekwenda kumwamini Mungu ambaye hastahiki. Kufrani hapo imekuja hivyo, yani akafarta billadhi khalaqaka min turab, kisha ukaja ukaipa wewe mauqi ya Mungu ama ukampa mwingine mauqi ya Mungu, ni kufri ambayo antaja shirk. Nafikiria hakuna maswali hapo, basi tuangaliane tu. Aha. Mitume. Suala ni kwamba auliza kuhusu katika khutba ya Juma kwamba kumezungumzwa Mtume alipokwenda Baitul Maqdis katika safari yake ya Isra, aliswali yeye na mitume na akawaswalisha. Suala ni kwamba ni swala gani iliyoswaliwa? Na tunavyojua ni kwamba swala ilifaradhiwa katika nini? Ile safari ya Mi'raj. Yani kwa hivyo ilikuwa bado Mtume hajapata amri ya kuswali. Basi nataka tu kulafiti intibahak kabla ya kwenda kuswali Baitul Maqdis. Kuna riwaya nyingi katika sera kwamba Mtume alikiswali Maka kuanzia Abu Talib uko hai, alikiswali na Khadija na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, mpaka kuna baadhi ya riwayati Abu Talib akawamwamrisha Jaafar ende akaunge janaha ya Ibn Ammika akimwambia. Kwa hivyo sala ilikuwa ikiendelea kwa muda mrefu, na hapa ndipo baadhi ya ulamai wa tafsiri wametoa dalili kwamba Suratul Fatiha ndiyo awwalu suratin nazalat, ndio sura ya kwanza iliyoteremka, kwa sababu la salata illa bifatihatil kitab, hakuna swala isipokuwa kwa Suratul Fatiha. Kwa hivyo yaonesha kutoka mapema Mtume akianza kuswali ilikuwa Suratul Fatiha. Naam, swala alokuwa akiiswali Mtume ni ipi na ina sharti gani? Sio swala hii tunayoiswali sasa. Sijui ilikuwa tafasili yani za ile swala, alikiswali raka ngapi na ilikuwa ina sijida ngapi, yani zile shurutu salati na arkan na ajza na zote zile ni ndivyo hivi tunavyoswali, sijui wallah. Lakini iko ithbat kwamba swala ilikuwa ikiswaliwa, lakini ilikuwa ni swala ya muda hii, kisha ilikuja ikaja fardhi ya watu wote, ndio ikawa maarufu sasa ni hizi swala tano za siku tunazoziswali. Salawat.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له.